So kuna hili swali tuanza kujiuliza hapa. Is he the most hated person ama is he the most hated president ambayo United States of America wameweza kujinyakulia? Nataka tuongee tu kwa utaratibu na kuelewana hapa. Ni rais ambaye kwa sasa ametoa kauli ambazo ni tatanishi mbaya sana. Kama tunavyoendelea, picha na video unazoziona hapa ni video ambazo kuna vita ndani ya Amerika. Yaani ndani ya Amerika, Waamerika kuna sehemu jimbo fulani la Amerika wameweza kutoka nje na kuandamana, na maandamano yao wanasema they don't want the party, ama hawataki vile ambavyo huyu rais Donald Trump anaendeleza ile serikali yake ndani ya Amerika. Na nikwambie tu kwamba kuna polisi ambao vile vile pia wameongeza excess force ambayo ndo hatuitaki, ambayo ndo inakataliwa dunia nzima, ya kupiga wananchi ama raia kwa kutumia zana za vita ambazo wako nazo wao na kupiga raia ambao hawajajihami na lolote lile. Alafu nisikize, alafu pia rais huyo huyo bado anashikilia kichwa na kusema kwamba yeye anataka kusaidia watu wa Iran. Ameweza kutoa kauli yake leo asubuhi ambapo amesema kwamba watu wa Iran, endeleeni kung'ang'ania ili mradi muweze kupata haki zenu ndani ya Iran, kwa sababu mimi niko ambao nitawasaidia. Mkipigwa marisasi nitakuja pia mimi nitalipiza. Na hivi jioni pia akarudi akaja akazungumza the same issue, pia akaja akasema kwamba yeye sahihi yategea apate information kutoka Iran aweze kujua ni watu wangapi ambao wameweza kuuliwa ndani ya Iran. Within 20 minutes atakuwa amehakikisha kwamba amelipisha kisasi, na akawaambia vijana wa Iran pamoja na raia wa Iran ya kwamba waendelee kufanya maandamano. So yeye anachochea maandamano nchi nyingine wakati nchi yake tayari ina maandamano ambayo inaendelea. So we are like asking ourselves, does it mean that he's so much pure in a way that yeye anajiona kambe kama kwa hii dunia hakuna kiongozi mwingine ambaye anaweza kamtoa ama ambaye anaweza mpiga vita? Yani he thinks that he's okay, total okay. Sasa unajua anaweza kujiuliza kwa nini aingilie vita vya nchi nyingine wakati yeye mwenyewe tayari nchi yake wananchi wanapiga vita ili aweze kutoka kwenye madaraka, kwa sababu kuna vitu ambavyo hajafanya ambavyo wananchi wanataka wafanyiwe, lakini yeye ameshindwa kuwafanyia. Na hivyo instead aanze kuangalia wananchi wangu nitawasaidia kipi, nitawafanyia lini, anaangalia nchi nyingine kitu gani ambacho kinafanya. Na sio mara ya kwanza peke yake. Juzi tu tuliweza kumwona like 4 days past, ambapo the same president Donald Trump alienda kumchukua kiongozi wa nchi nyingine Venezuela na kumpeleka mpaka wapi? Amerika, ataenda kumfungulia kesi. Mwisho wa siku, baada ya siku 2 tukaja tukaona anatengeneza mikutano, kumbe ni mafuta anataka Venezuela. The same story is happening at the moment as we are talking. Sahii kuna story hapo nje na hapo ndani hapa kwamba kuna vitu ambavyo anavitaka Iran, na kwa sababu rais wa Iran naye pia amekita mizizi, anasema kwamba mimi sitoi chochote na sitasikiliza amri ya mzee Trump, kwa sababu Iran is Iran na shida za Iran tutazitatua wenyewe sisi hapa Iran. Endapo tutakuwa tunataka msaada wa nchi nyingine ije kwa sababu ya kutatua, tutawaita na waje kwa mazungumzo, sio kwa kupiga vita. Na Iran pia vilevile akamwambia Trump kama ye ana nguvu, anajiona kwamba yeye ni kijimungu kidogo hapa kwenye hii dunia, basi ajaribu kushika Iran. Na vile vile pia akawaambia wale wenzake ambao wanamzunguka ama wale ambao wanamtii Iran sana, ambao wako tayari kumsaidia Mwamerika ili kumpiga Muiran, ambaye nani mwingine si mwingine, ambaye amemwambia kwamba jaribuni, just give it a try. Iran amwambia tu wazi, tujaribuni. Waisraeli na Waamerika wameambiwa na Iran, tujaribuni, just try us, afu mtatujua. Wale jamaa wamesema kwa tayari kutengeneza nuclear less than 24 hours. Iran that wamesema we are even ready to make ama to create a new nuclear for less than 24 good hours and we are going to make it to demolish you guys. Hebu niambie kitu gani ambacho kinaandaliwa? Kikweli kabisa mimi naona kama endapo vitaendelea hivi kutakuwa na shida, kwa sababu the most sasa nikwambie kitu kingine pia, huyu huyu Rais Donald Trump ambaye leo pia ametoa kauli na kusema kwamba Wasomali ambao wako ndani ya Amerika sasa warudi kwao. The same president ametamka kwamba wale Wasomali ambao wamepata uraia kupitia paperwork, Wasomali wote ambao wamepata uraia kupitia paperwork ndani ya Amerika sahihi wajipange by tarehe 1 mwezi wa pili wawe wametoka zao Amerika.
That's clear information. Na akasema wale wote ambao walipatikana na kesi ya wizi ndani ya Amerika, it doesn't matter which country you're coming from, but before date 1 of February wawe wametoka, la sivyo atatiwa jela na kuwa deported, na kisha kuwa deported, akisharudi kwenye ile nchi yake kule pia ataingizwa jela, na hiyo jela itafuatiliwa na serikali ya Amerika, hakikisho ya kwamba ameingia jela. Ashamaliza hapo. Hebu niambie what is going on with this president. Si hivyo peke yake, yale majimbo yote ambayo yako nchi ya Amerika, hizo constituency zote hizo ambazo ziko Amerika amezitafuta na akasema kwamba kuna some of constituency hazitapata mgao wa pesa ya serikali ya Amerika, kisa na maana wanaficha watu ambao ni immigrants wa kutoka nchi tofauti tofauti ambao hawataki kuwaachilia ili wakuwe deported. So sasa hivi tunaongea ni kama mfano, let's talk about like Kenya, wasema kwamba kuna sehemu kama ya Mombasa, sehemu kama ya Nairobi, sehemu kama ya Kwale ambayo inaficha watu kutoka nchi tofauti ama nchi nyingine jirani. Hivyo basi hawata zile sehemu nimekutajia hazitapata mgao wa serikali. Kuna ile pesa ambayo inasambazwa na serikali ili iweze kusaidia wananchi kwa kila constituency. Sasa wamesema kwamba serikali ya Amerika kuna migao mingine ambayo pesa zingine hazitapelekwa kwenye zile constituency, yale maeneo bunge ambayo yana nini, yanashabikia kuficha kwa hawa immigrants. So automatically ni wale ambao ni wapinzani wake, wale ambao ni wapinzani wake ndio wengi wataumia. Sasa Trump sasa amegeuka mtu ambaye anachukiwa zaidi, ambapo ni mtu alipigiwa kura kwa kiasi kikubwa sana. Ni rais ambaye alipigiwa kura akarudi baada ya kwamba amefelishwa tena, akaja akapigiwa kura akarudishwa kwenye kiti, ambapo tulikuwa tunatarajia kwamba atapata wafuasi wengi ambao watamkubalia, na vile vile pia alikuwa na ile slogan yake ya kwamba "We make America big" ama "We make America great again", kumaanisha hiyo time ya kipigiwa kura America wasn't that great. So yeye alisema kwamba just vote for me so that I can be the president of America and I'll make sure that I'll make America great again. So this is the greatness of America that we are seeing at the moment. Huu ndio ukubwa wa Amerika ambao tunauona kwa sasa.
And my wife, by the way, my wife hates when I do this. She said, she's a very classy person, right? She said, "It's so unpresidential." I said, "But I did become president." She hates when I dance. I said, "Everybody wants me to dance." "Darling, it's not presidential." She actually said, "Could you imagine FDR dancing?" She said that to me. And I said, "There's a long history that perhaps she doesn't know." Because he was an elegant fellow, even as a Democrat, right? She says, "Darling, please, the weightlifting is terrible." And I have to say this, the dancing they really like. She said, "They don't like it, they're just being nice to you." I said, "That's not right. The place goes crazy. They're screaming, 'Dance, please.'"